Na magazeti na Mkatavi TV.
Hii hapa Jumatano, kumekucha salama kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, another day, siku nyingine tena hii tunakutana hapa katika dawati letu hili hapa, napokuwa nakuletea vichwa hivi vya haya hapa magazeti yetu kama kawaida, kama dawa mimi nakuwa na kunyambulia magazeti haya hapa asubuhi na mapema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku nyingine tena hii, mpenzi mtazamaji, ya Jumatano tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka ni 2022. Mpenzi mtazamaji, mimi nisikupotezee muda, nianze taratibu kukuletea magazeti yetu haya hapa. Gazeti la Mwananchi kama unavyoliona hili hapo katika ukurasa wa juu kabisa wanakuambia madiwani ma RC, madiwani RC Mongella mwendo wa mnyukano tu. Uchaguzi wa 2000 ulivyotia doa jeusi, pacha waliotenganishwa mmoja fariki azikwa jijini Dar es Salaam. Serikali yatia mkono petroli za vidumu. Ajali yanakwambia ilivyowaua mama pamoja na watoto wanne ni kati ya watu wanane waliofariki dunia kwenye ajali ya gari dogo na lori. Dereva anakwambia aendelea na safari baada ya tukio na kukamatwa mpakani, anakwambia akitaka kuvuka kuingia nchini Rwanda. Bosi wa zamani TRA apewa tena ukamishna. Anakwambia serikali yatia mkono petroli za vidumu. Samia ataja ugonjwa unaosumbua kusini huko mwa Tanzania. Gazeti hili hapa la Mwananchi wanatuambia hivyo katika kurasa za juu kabisa hapa. Mwanaspoti, gazeti la michezo, anasema Nabi apangua mziki wote, anakwambia aonya mastaa, atoa maelekezo kwa BM3. PSG sasa kutema mastaa. Anakwambia hapa Zorani, anakwambia mjipange, aitaja Yanga, anika mikakati mizito, apania nusu fainali CAF pale. Pia anakwambia hapa PSG sasa kutema mastaa 11 Arsenal mpya, anakwambia umeiona winga teleza anukia na Mungu pale. Geita yabeba mmoja Yanga. Bangala wa Dodoma afunguka tetesi za usajili Ulaya, anakwambia hadithi kali. Anakwambia katika gazeti la Mwananchi hapa, ajali ya ua wanane watano wa familia moja Kagera. Anakwambia gati mpya bandari Mtwara kuwa chachu ongezeko la mapato TPA. Anasema Rais Samia akemea uharibifu mazingira, anakwambia awaasa maaskofu kuhubiri amani na upendo ili kuchochea kupungua kwa maovu. Anakwambia yanayopelekea uharibifu wa mazingira na kusababisha milipuko ya magonjwa ya ajabu. Aagiza anakwambia majiji kama Arusha, Mwanza na Tanga kuingia kwenye rekodi kama ilivyo Dar es Salaam kuwa jiji la sita kwa usafi Afrika. Rais Mwinyi anakwambia Kassim Majaliwa waungana kupambana na wimbi la rushwa barani Afrika. Benki ya CRDB IFC anakwambia waingia mkataba uwekezaji fedha kwa wajasiriamali wadogo na wakati Tanzania na Burundi. Wakibete aipa tano TANROADS pamoja na TAA. Awapongeza kwa kuendelea kusimamia vyema upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Mtwara chenye matarajio ya kukamilika mwezi Septemba, wanakuambia mwaka ili kuruhusu ndege kubwa kutua na kuruka. Mwachinga ukurasa wa nyuma anasema Simba Sport Club yamtambulisha kocha mpya Zoran Maki. Somali Lomaliza Mutambala ubavu mpya wa kushoto Yanga Sport Club. Rayvanny amwagana rasmi na WCB kuanza maisha mapya. Hapa anakuambia Nipashe ajali ilivyoua familia nzima papo papo. Pogba anakuambia nasubiri mataji na Juve. Anakuambia fundi umeme feki aua dada wa kazi mwili, anakuambia auficha store, aiba fedha adakwa baada ya kufanya ununuzi. Mwongozo uombaji mikopo elimu ya juu 2022-2023 wazinduliwa. TANROADS yataja sababu matuta mengi barabarani ya Kilwa. Muhimbili yatangaza kifo pacha aliyetenganishwa. Rais Samia, ugonjwa wa ajabu waibuka Lindi, mzee wa miaka 89 abomoa nyumba zake, watoto wasirithi. Simba Sport Club kupaa anakwambia Misri kesho. Ukurasa nyuma anakwambia Msuva ashinda kesi kulipwa shilingi bilioni 1.6. Yanga yamaliza usajili wa Kafu. Simba kupaa Misri kesho ni kwa ajili ya kambi ya wiki 4. Leo anakwambia kushusha usajili wa wachezaji wakubwa, anakwambia ambao si wa Afrika bali ni wa dunia. Gazeti la Majira hili wanakwambia mwongozo mpya mikopo elimu ya juu, ajali ya ua wanafamilia watano, balozi wa kodi awafunda wa Tanzania, ACT yalia na mfumo wa stakabadhi ghalani. Ukurasa nyuma gazeti la Majira wao wanakuambia CV ya Mutambala Yanga pale usipime, kocha mpya Simba anakuambia atuma salamu Yanga kutambulisha wengine leo kuweka kambi Misri. Tunakuja tunakamata gazeti la Jamvi la Habari wanakuambia ESPL kuwapa vipaumbele wanafunzi waliosoma Kiswahili. Anakuambia RUWASA ya mwaga maji Msomera pale imetumia zaidi ya bilioni 3 kwa sasa katika miradi ya maji Msomera. Anakuambia kwa kusambaza maji na kuchimba bwawa kubwa la mifugo. Bodi ya GT ya thibati habari uhuru kuleta mapinduzi ya kihabari. Rekodi juu ya rekodi madini. Waziri Dr. Biteko aeleza namna mwaka wa fedha 2021/22 ulivyokuwa wa kazi na mateso. Sekta ilichangia asilimia 45.9 ya thamani ya bidhaa zote zilizouzwa nje ya nchi na kuliingizia taifa dola milioni 303.20. Kasi ya ukuaji wa sekta ulikuwa ukifikia asilimia 9.6 ukilinganishwa na asilimia 6.7 mwaka 2020. Mchango wake katika pato la taifa ukaongezeka kufikia asilimia 7.3 kutoka 6.5 mwaka 2020. Miongozo ya Rais Samia yatajwa kuwa anakwambia kichocheo kikuu cha ufanisi na mapinduzi makubwa ya kisekta. Ukurasa nyuma hapa nakwambia Rayvanny awaga rasmi WCB, amshukuru Diamond, Simba kusimamisha dunia leo ikimtambulisha mchezaji. Hapa nakwambia Simon Msuva siwa katishi tamaa Yanga Afrika. Gazeti la Uhuru wanasema Dr. Mwinyi Hussein Mwinyi atahadharisha matumizi ya fedha za Uviko. Rais Samia kuongoza kilele ukumbukizi ya pili ya Mkapa. Rais Samia ataka viongozi wa dini kunusuru mazingira. Anakwambia watakiwa kuwasilisha serikali. Anakwambia mapendekezo ya kutunza mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Ampongeza Papa Francis mkutano wa baraza la maaskofu Afrika Mashariki na Kati kufanyika nchini. Pacha Neema fariki dunia Muhimbili. Anakwambia joto la uchaguzi CCM lazidi kupanda, vipaumbele wanafunzi wanaosoma lugha. Ukurasa nyuma anakwambia Mo Salah anakwambia ageuka mfalme Liverpool pale. Kocha mpya Simba ataja mambo matatu. Hali ya hewa ya koleza moto pale katika Tembo Warriors. Lavalava atoka na dash dash. Gazeti la Habari Leo wanakwambia mama wanaye wanne wafariki ajalini, kikongwe abomoa nyumba zake kisa wanawe wasilisi. Samia ataka amani kulinda mazingira. Neema mikopo ya elimu anakwambia bilioni 3 kufadhili vijana sayansi. UDSM NB TASAFU nao wajitosa. Dr. Mwinyi tumejipanga vita endelevu ya rushwa. Dr. Mwinyi kuongoza kumbukizi ya Mkapa. Anakwambia mmoja wa pacha waliotenganishwa afariki dunia. Ukurasa nyuma anasema Mtibwa Sugar ya tamba kurejesha makali, Simba ya mwita zigo Zoran Msuva sasa njia nyeupe pale. Na Raia Mwema wanakwambia team JPM wajipanga, anakwambia Wapania kutumia staili za Lowassa na Maalim Seif wa apa liwalo na liwe 2025 kusimamisha mgombea wa uraisi. Polisi anakwambia atuhumiwa kufanya unyama, adaiwa kumng'ing'iniza mtuhumiwa kama popo, amvunja mfupa wa kisigino kwa kipigo. Anakwambia umiliki wa mali za Meko giza nene. Serikali yashtuka, anakwambia yafanikiwa kuokoa hisa zake ndani ya kampuni. Ukurasa wa nyuma anakwambia kwa nini kikosi kazi kinakimbia hoja za katiba mpya, usajili nani kulamba dume, anakwambia itajulikana uwanjani. Magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumatano tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka wa 2022. Nikutakia asubuhi njema na nikutakie siku njema mpenzi mtazamaji. Hii hapa ni Mkatavi TV.